Huu ni mkutano unaoratibiwa na Ofisi ya Msajili wa Hazina na kuwakutanisha wahariri wa vyombo vya habari na watendaji wa NSSF wakiongozwa na Mkurugenzi Mkuu Masha Mshomba kueleza utendaji wa shirika hilo. Akiwa hapa, Mshomba akatangaza neema kwa waliojiajiri kutoka sekta isiyo rasmi ili nao washiriki kwenye kujiwekea akiba kwa ajili ya kuishi maisha ya kustaafu.
Tumekuja na redesigned NIS. Tunaamini sasa kwa kufanya hivyo tutawafikia nguvu kazi kubwa zaidi ya nchi, more than 20 plus million. Na tukifanya hivyo kama ambavyo nchi nyingine zimefanya, tutakuwa tumeplay part kubwa sana katika kuondosha umaskini wa nchi. Na umaskini huu unaozungumzia hapa sio tu wakati mtu anafanya kazi, hata baada ya kufanya kuacha kazi. Ndio maana mifumo ya hifadhi ya jamii ipo. Basi lazima tuweke juhudi za dhati za kukava NIS. Na ndio maana sasa tumekuja na hiyo redesigned NIS ambayo inafikia hatua za mwisho kabisa kabla hatujaizindua rasmi na kuanza kufanya kazi.
Suala la mradi wa Dege Eco uliokuwa unatafutiwa mwekezaji hatimaye amepatikana na ifikapo mwezi Oktoba kila kitu kitakuwa hadharani.
Zaidi ya bilioni 330 ziliingia katika mradi ule mpaka uliposimama, na basi baada ya tathmini kufanyika muuzaji amepatikana, na sasa tunavyozungumza basi hatua za mwisho za kumalizia swala la mikataba linafanyika. Matumaini yetu kwamba kabla ya mwisho wa mwezi wa Oktoba swala hilo pia litakuwa limekamilika. Mauzo ya mradi ule ni sio hela ndogo, ni zaidi ya shilingi USD 200 na inakaribia takriban milioni 220.
Moja ya uwekezaji waliofanya NSSF ni ujenzi wa daraja la Kigamboni ambalo hadi sasa bado halijarejesha fedha zilizowekezwa.
Hiyo mradi ule ulitumia zaidi ya shilingi bilioni 300 na mpaka sasa, mpaka Juni tulikuwa tumekusanya bilioni 83. Kwa hiyo bado fedha zile zinaendelea kurudi na hiyo ni maana tutapozungumzia uwekezaji lazima upate na interest. Sisi tunazungumzia tu zile principal amount. Tumekusanya ile out of ile 330 bilioni ambazo ndio gharama za kujenga mradi.
NSSF wamethibitisha wapo kwenye mazungumzo na serikali ili kulipwa deni la ujenzi wa mradi wa biashara wa Machinga Complex ambao kwa muda mrefu malipo yake yamekuwa yakisubiriwa. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.